Baada ya siku ya jana Yanga kufanya utambulisho wa striker wa mabao Kenedy Musonda ambaye anaongoza ligi ya Zambia kwa kutupia mabao zaidi ya 10 katika ligi hiyo na hivyo kutua kwa wananchi Jangwani. Na haya sasa ni mambo 10 ambayo ulikuwa huyafahamu juu ya striker huyo. Namba 1. Musonda ni top striker wa ligi ya Zambia. Amecheza michezo 17 na kutia kimiani mabao 11. Ni mshambuliaji kinara wa Power Dynamos ambayo inaongoza ligi mpaka hivi sasa. Namba 2. Power Dynamos ni klabu imara kiuchumi. Inadhaminiwa na kampuni moja kubwa ya kufua umeme pale Zambia, na msimu huu amedhamiria kumaliza ukame wa mataji kwa zaidi ya miaka 12 toka alipotoa hapo awali. Kwa nini wamefanya dili hili kubwa na Yanga? Kwanza, sifa ziende kwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Kwa nini? Elewa kuwa TPMazembe pia waliingia kwenye vita hii. Wanataka kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Waliweka dau kubwa sana mezani, lakini Yanga wakawazidi. Lakini Musonda option yake ilikuwa ni Yanga. Kwa nini? Wakati Mazembe wakiwasiliana kwa email na klabu ya Power Dynamos, rais wa Yanga aliacha usingizi wake na kupanda ndege usiku na kutoa Zambia. Mazungumzo na Dynamos yakawa uso kwa uso. Bao la kwanza likaanzia hapo. Namba 5, nguvu ya ushawishi. Nguvu ya hela kwenye meza ya mazungumzo ikawa silaha kubwa kwa Engineer Hersi mbele ya Power Dynamos na kukubali kumuuza mshambuliaji wao hatari. Namba 6, kuipiku TPMazembe kwenye usajili ambao ni wapo kundi moja na Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ni ishara ya uongozi wa Yanga kumaster sana soka la Afrika kuanzia nje ya uwanja. Namba 7, nini kimemfanya Musonda akubali kujiunga na Yanga na akaiacha Mazembe? Mradi wa Yanga ni mkubwa sana na bila shaka kila mchezaji mkubwa angetamani kuwa sehemu ya mradi huu mkubwa. Namba 8, kumbuka Musonda ameacha ndoto zake za kubeba kiatu cha mfungaji bora cha Zambia na kujiunga na Yanga. Sio jambo dogo kwa mchezaji kulifanya hili. Kuna kazi kubwa imefanywa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Namba 9, kitendo cha Yanga kuingia kwenye vita ya usajili na vigogo wa Afrika ni ushindi pia kwa ligi yetu ya Tanzania. Engineer Hersi ameheshimisha ligi yetu na kuipa thamani kubwa. Hii dili itakuwa imefanya mawakala wengi wa wachezaji wengi wa barani Afrika wajiulize kuna nini hapa Tanzania. Namba 10, mashabiki wa Power Dynamos hawajaelewa ni nini kimetokea. Waandishi na mitandao ya Zambia imejadili kwa mshangao usajili huu. How is it possible? Hawaamini kama Dynamos wameuza silaha yao kwa Yanga. Wakati huo wakishangaa, wananchi wanafurahi. Asante kwa kuichagua Bongo Max TV. Jina langu naitwa Dennis Nono na hii ni Bongo Max Sports Updates.